For this you shall drink bitter waters.
Amri kumi ni orodha ya amri kuu za Mungu katika Biblia. Za kwanza zinamhusu Mwenyezi Mungu mwenyewe na zile zinazofuata mpaka mwisho zinahusu jirani, yani binadamu wengine kuanzia wazazi. Toleo la awali linapatikana katika kitabu cha Kutoka 20:1 mpaka 17, lakini toleo la pili lipo kwenye Kumbukumbu la Torati 5:1 mpaka 21. Amri hizi ni sehemu ya Torati ya Kiyahudi na kukubaliwa pia na Wakristo walio wengi kama amri zinazowahusu wao pia. Tena kimsingi zinawadai watu wote. Hata hivyo, wafuasi wa Yesu Kristo wanazishika kadiri ya utimilifu wake ulioletwa naye kama Agano Jipya. Mifano ya ukamilisho huo ni mafundisho ya Yesu katika Injili ya Mathayo 5:17 mpaka 48. Na hizi ni siri za Biblia. Subscribe channel hii ujifunze maarifa zaidi ya kimungu. Naitwa Innocent Mashauri, na maneno yanayojulikana kama amri kumi yanapatikana kwenye vitabu vya Biblia, Kutoka pamoja na kitabu cha Kumbukumbu la Torati, vitabu vikubwa viwili hivi. Naomba nianze kukupitisha kwenye kitabu cha Kutoka sura ya 20 mstari wa 2 mpaka 17. Unaweza ukafuatana nami kama una Biblia pia. Mimi ni Bwana Mungu wako niliyekutoa katika nchi ya Misri, katika nyumba ya utumwa. Usiwe na miungu mingine ila mimi. Usijifanyie sanamu ya kuchonga, wala mfano wa kitu chochote kilicho juu mbinguni, wala kilicho chini duniani, wala kilicho majini chini ya dunia. Usivisujudie wala kuvitumikia, kwa kuwa mimi Bwana Mungu wako ni Mungu mwenye wivu, na wapatiliza wana maovu ya baba zao hata kizazi cha tatu na cha nne cha wanichukiao. Nami na warehemu maelfu elfu wanipendao na kuzishika amri zangu. Usilitaje bure jina la Bwana, hata muhesabiwa kuwa hana hatia mtu alitajaye jina lake bure. Ikumbuke siku ya Sabato uitakase, siku sita fanya kazi, utende mambo yako yote, lakini siku ya saba ni Sabato ya Bwana Mungu wako. Siku hiyo usifanye kazi yoyote, wewe wala mwana wako wala binti yako wala mtumwa wako wala mjakazi wako wala mnyama wako wa kufuga wala mgeni aliye ndani ya mlango wako. Maana kwa siku sita Bwana alifanya mbingu na nchi na bahari na vyote vilivyomo, akastarehe siku ya saba. Kwa hiyo Bwana akaibarikia siku ya Sabato akaitakasa. Waheshimu baba yako na mama yako, siku zako zipate kuwa nyingi katika nchi upewayo na Bwana Mungu wako. Usiue, usizini, usiibe, usishuhudie jirani yako uongo, usitamani nyumba ya jirani yako, wala mke wake, wala mtumwa wake, wala mjakazi wake, wala ng'ombe wake, wala punda wake, wala chochote alichonacho jirani yako. Hiko ni kitabu cha Kutoka, maneno ambayo yanafahamika kama amri kuu yanapatikana hapo. Lakini tukirejea kwenye kitabu cha Kumbukumbu la Torati sura ya 5 mstari wa 6 mpaka 21, neno la Mungu linasema, mimi ni Bwana Mungu wako niliyekutoa katika nchi ya Misri, katika nyumba ya utumwa. Usiwe na miungu mingine ila mimi. Usijifanyie sanamu ya kuchonga, mfano wa kitu chochote kilicho juu mbinguni au kilicho chini duniani au kilicho majini chini ya nchi. Usivisujudie wala kuvitumikia, kwa kuwa mimi Bwana Mungu wako ni Mungu mwenye wivu, na wapatiliza wana uovu wa baba zao hata kizazi cha tatu na cha nne cha wanichukiao. Nami na warehemu maelfu elfu wanipendao na kuzishika amri zangu. Usilitaje bure jina la Bwana Mungu wako, maana Bwana hatamhesabia kuwa hana hatia mtu alitajaye jina lake bure. Ishike siku ya Sabato uitakase, kama Bwana Mungu wako alivyokuamuru. Siku sita fanya kazi, utende mambo yako yote, lakini siku ya saba ni Sabato ya Bwana Mungu wako. Siku hiyo usifanye kazi yoyote, wewe wala mwanao, wala binti yako, wala mtumwa wako, wala kijakazi wako, wala ng'ombe wako, wala punda wako, wala mnyama wako yeyote, wala mgeni aliye ndani ya malango yako, ili mtumwa wako na mjakazi wako apumzike vile vile kama wewe. Nawe utakumbuka ya kuwa wewe ulikuwa mtumwa katika nchi ya Misri, na ya kuwa Bwana Mungu wako alikutoa huko kwa mkono wenye nguvu na mkono ulionyoshwa. Kwa sababu hiyo Bwana Mungu wako alikuamuru uishike Sabato. Waheshimu baba yako na mama yako kama Bwana Mungu wako alivyokuamuru, siku zako zipate kuzidi, nawe upate kufanikiwa katika nchi upewayo na Bwana Mungu wako. Usiue wala usizini wala usiibe wala usimshuhudie jirani yako uongo. Wala usimtamani mke wa jirani yako, wala usitamani nyumba ya jirani yako, wala shamba lake, wala mtumwa wake, wala mjakazi wake, wala ng'ombe wake, wala punda wake, wala chochote alichonacho jirani yako.
Maneno katika Kutoka 20 huwa na amri mbalimbali. Namba 10 ni hesabu iliyotiwa baadaye katika orodha hii. Haikuwa nia asili ya kuwa amri 10 kamili, ila tu wakati wa Biblia ilikuwa kawaida tayari kuziita amri 10, lakini bila kuonyesha namba au mpangilio katika maneno ya Biblia yenyewe. Hali hii ilisababisha tofauti ndogo katika hesabu ya amri hizi kati ya mapokeo ya madhehebu mbalimbali. Tofauti kuu ni kati ya Wayahudi wakifuatwa na Wakristo mbalimbali katika upande mmoja, na Wakatoliki pamoja na Waluteri pamoja na Wamoravian kwa upande mwingine kuhusu kutokuwa na sanamu za kuchonga. Tangu Agostino wa Hippo, Wakatoliki walijumlisha sehemu kuhusu kutoabudu sanamu za kuchongwa pamoja na amri ya kutokuwa na miungu mingine. Kwa kufikia namba 10, Agostino aligawa sehemu ya mwisho kuwa amri mbili. Martin Luther alimfuata Agostino, lakini Reformed waliona mpangilio tofauti, wakaihesabu kama amri ya pekee. Sasa mpangilio wa amri 10 katika dini ama madhehebu mbalimbali kama vile Wayahudi, Waanglikana, Wakatoliki, Waluteri, wa Moravian pamoja na wengine unapatikana kwenye website yetu ya Siri za Biblia. Utaiona vyema kabisa huko. Roho Mtakatifu aliyetuweka huru anatuongoza kushika amri za Mungu alizopewa Musa, kwa sababu ni masharti ya upendo yaliyodaiwa na Yesu pia. Ninyi ndugu mliitwa mpate uhuru, lakini uhuru wenu usiwe sababu ya kuufuata mwili, bali tumikianeni kwa upendo, maana torati yote imetimilika katika neno moja, nalo ni hili, umpende jirani yako kama nafsi yako. Wagalatia 5:13-14. Katika hili twajua kwamba twawapenda watoto wa Mungu, tumpendapo Mungu na kuzishika amri zake. Kwa maana huku ndiko kumpenda Mungu, kwamba tuzishike amri zake, wala amri zake si nzito. Yohana wa kwanza sura ya 5 mstari wa 2 mpaka wa 3. Lakini Yesu alidai tushike amri za Mungu ili tuufikie uzima wa milele. Tazama, mtu mmoja alimwendea akamwambia, Mwalimu, nitende jambo gani jema ili nipate uzima wa milele? Akamwambia, kwani kuniuliza habari ya wema? Aliye mwema ni mmoja, lakini ukitaka kuingia katika uzima zishike amri. Akamwambia, zipi? Yesu akamwambia, ni hizi: usiue, usizini, usiibe, usishuhudie uongo, waheshimu baba yako na mama yako, na mpende jirani yako kama nafsi yako. Hii inapatikana kwenye Mathayo 19 mstari wa 16 mpaka 19. Tusipozishika amri hizo hatuwezi kutukuzwa mbinguni, kwa sababu tunaonyesha hatujali vya kutosha uhai, utakatifu wa ndoa, mali ya watu, ukweli, heshima kwa wakubwa wetu na upendo kwa wenzetu kwa ujumla. Sasa kupuuzia tunu hizo muhimu ni kumpuuzia Muumba aliyeziweka zituongoze maishani. Kitabu cha Wakorinto wa kwanza 6:9-10, neno la Mungu linasema, au hamjui ya kuwa wadhalimu hawataurithi ufalme wa Mungu? Msidanganyike, waasherati hawataurithi ufalme wa Mungu, wala waabudu sanamu, wala wazinzi, wala wafiraji, wala walawiti, wala wevi, wala watamanio, wala walevi, wala watukanaji, wala wanyang'anyi. Lakini Waefeso 5:5 neno la Mungu linasema, maana neno hili mnalijua hakika, ya kwamba hakuna mwasherati wala mchafu wala mwenye tamaa ndiye mwabudu sanamu aliye na urithi katika ufalme wa Kristo na Mungu. Injili haihitaji amri zinazohusu ibada kwa Mungu, kwa sababu Yesu aliona haja ya kuzisisitiza zile zinazohusu jirani, na kwa sababu hakutaka hizo za kwanza zifuatwe na kanisa lake kama Wayahudi wanavyofanya. Livunjeni hekalu hili, nami katika siku tatu nitalisimamisha. Wayahudi walizidi kutaka kumuua kwa kuwa hakuivunja Sabato tu, bali pamoja na hayo alimuita Mungu baba yake, akijifanya sawa na Mungu. Yohana wa pili 19 pamoja na Yohana 5:18. Lakini mwana wa Adam ndiye Bwana wa Sabato pia. Wakolosai wa pili 16:17, basi mtu asiwahukumu ninyi katika vyakula au vinywaji, na kwa sababu ya sikukuu au mwandamo wa mwezi au Sabato. Mambo haya ni kivuli cha mambo yajayo, bali mwili ni wa Kristo. Lakini kitabu cha Waebrania 10 mstari wa kwanza, neno la Mungu linasema, basi torati kwa kuwa ni kivuli cha mema yatakayokuwa, wala si sura yenyewe ya mambo hayo, kwa dhabihu zile zile wanazozitoa kila mwaka daima, haiwezi wakati wote kuwakamilisha wakaribiao. Lakini msisahau kutenda mema na kushirikiana, maana sadaka kama hizi ndizo zimpendezazo Mungu.
Those who will not live by the law.
Hii Hizi ni siri za Biblia na huu ni ukweli kamili kuhusu amri 10 za Mungu na historia yake. Mimi naitwa Innocent Mashauri, hakikisha una subscribe YouTube channel yetu uendelee kujifunza zaidi. Mungu akubariki sana.
Shall die.